Karibu kwenye YouTube channel yetu ya SNS Simulizi na Sauti. Naitwa Jackson, ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano na saikolojia. Masomo haya ya mahusiano na saikolojia utapata kila mara hapa SNS. Leo katika somo letu la leo tutaangalia makundi makuu manne ya tabia za binadamu kisaikolojia. Wataalamu wa mambo ya saikolojia na maumbile wamezisoma tabia mbalimbali za binadamu na hatimaye wamegawanya binadamu katika makundi makuu manne, ambayo makundi hayo yana kategori kuu mbili. Kategori ya kwanza tunaita ni introvert. Introvert ni watu wenye uwezo mkubwa kiakili na wanaotafakari mambo kwa kina. Hapa kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni melancholic, kundi la pili ni phlegmatic. Kategori ya pili tunawaita ni introvert. Wana uwezo wa kawaida kiakili na hawana tafakari za kina katika mambo yao. Sasa hapa pia kuna makundi mawili ambao ni kundi la kwanza ni sanguine na kundi la pili ni choleric. Sasa leo tutaangalia kundi la kwanza katika kategori ya kwanza katika somo letu hili la leo ambalo ni kundi la melancholic. Watu wa kundi hili, wanaume kwa wanawake, wana sifa zifuatazo au wana tabia zifuatazo. Wana uwezo mkubwa kiakili, high intelligence, ni wagunduzi wa mambo makubwa ya kisayansi, wanamudu vizuri masomo ya sayansi na hesabu, ni watu wenye upole, wanafanya mambo yao kwa upole, wasio na maneno mengi. Wana hisia kali za upendo na ni kundi linalosadikika kuwa na upendo wa dhati. Wanawajali sana wenzao hasa wanapokuwa katika shida na matatizo. Ndio maana hawa huwa ni waombaji wazuri sana. Wanahuruma sana na hawapendi kuona wengine wakionewa. Wanajitolea kwa haraka na kwa dhati katika mambo ya wengine. Huondoa uchungu wao kwa machozi wakiumizwa. Hulia haraka hasa kwa upande wa wanawake au wasichana. Hawajiamini kwa mambo wanayoyafanya, hata wakiwa darasani si wepesi wa kunyoosha vidole ili kujibu maswali. Wanahesabu kushindwa kuliko kufanikiwa. Mfano, akitaka kuanzisha duka, badala ya kuwaza itakuwaje nikipata faida, wanaanza kufikiria kwanza itakuwaje nikishindwa, itakuwaje biashara yangu ikifeli, au itakuwaje duka likiwaka moto au likiibiwa. Wakata tamaa wanapokosolewa, yani sio watu wa kukosolewa, ukimkosoa tu anakata tamaa haraka sana. Wanapenda sana kutiwa moyo kiuhalisi. Wanapenda kusoma, kusikiliza na kusimulia mambo yenye tafakari na uchambuzi wa kina. Hawapendi umbea. Wanapotoa mawaidha au mahubiri, wengi wanaowasikiliza huwa wanaguswa na mabadiliko ya haraka sana kulingana na jinsi wao wanavyozungumza mambo yenye tafakari ya kina. Hawapendi kuvunja taratibu au sheria za eneo husika. Wanapenda usafi na mpangilio mzuri wa vitu vyao. Ni wavumilivu sana katika hali mbalimbali, mfano wanapoonewa ama kuudhiwa. Hawapendi kufuatilia mambo ya wengine pasipo sababu za msingi. Ni kundi mojawapo linaloathiriwa sana na magonjwa ya shinikizo kutokana na kuwa wanawaza sana. Ni wagumu wa kusahau na hivyo imewasababishia kuwa wagumu wa kusamehe. Wanaumia sana inapotokea wameshindwa kukamilisha jambo fulani. Wanajeruhika mioyo yao kiurahisi wakiingiwa na pepo wabaya au pepo wachafu au maruhani, kwa sababu kwa kuwa na uchungu mwingi na siri nyingi mioyoni mwao. Wana busara na hekima nyingi. Ni watu ambao wakiishika imani fulani wanajitahidi kuitimiza sheria ya imani hiyo. Ni wepesi wa kutubia makosa yao na kutubia kwa ajili ya wengine. Wana aibu nyingi sana hasa wanapokutana na watu ambao hawafahamu au hawajazoeana nao. Ni kundi la watu wanaoridhika haraka sana. Masikini wengi kiuchumi duniani ni wa kutoka katika kundi hili kutokana na uoga wao wa kuanzisha mambo kwa kuhofia kushindwa.
Watoto wanaozaliwa katika kundi hili inasadikika ni wengi huwa na ndoto za kufanikiwa mapema, lakini ni wachache mno ambao huweza kutimiliza ndoto zao kutokana na uoga wa kuanzisha mambo mapya. Kundi linalopenda amani na utulivu. Wanaogopa sana matatizo, vikwazo na changamoto. Katika familia, baba na mama wakiwa melancholine, yani wakiwa katika kundi hili, upo uwezekano mkubwa wa watoto kuharibika maadili, kwa sababu watu wenye kundi hili, yani melancholine, si wepesi wa kuadhibu. Mara nyingi hupenda kuonesha sura za tabasamu hata kama wapo katika matatizo makubwa. Hawapendi kumweleza kila mtu mambo yao binafsi. Ni kundi la watu wenye marafiki wachache sana. Wakati mwingine hupenda kujikataa. Ni waaminifu na wasema kweli. Wanapenda kusaidia wengine kupita hata uwezo wao wenyewe. Ni waaminifu sana kwa mambo ya kawaida na yale ya kiimani. Hawapendi kujionyesha mbele za macho ya watu wengine. Hawafai kuwa viongozi wazuri kwa sababu wanapenda kusikiliza na kutafakari kila wanachoshauriwa, hivyo hujikuta kuwa wanayumba kimsimamo. Mfano, kama mkurugenzi au mwenyekiti wa eneo fulani akiwa ni melancholine, yafaa sana msaidizi wake akiwa katika kundi la choleric, ambalo kundi hili tutakuja kulielewa baadaye. Kinachowafanya watu wengi katika kundi hili wasiwe viongozi wazuri ni kulingana kwamba wao ni wagumu pia katika kujieleza. Wanauhesabu upendo wa dhati kutokana na mambo wanayofanyiwa na sio kuambiwa. Yaani wao wanahesabu upendo kwa kile ambacho wamekiona kwa vitendo na sio ambacho wamekisikia. Tofauti na ilivyo kawaida kwamba mwanaume kitaalamu, mwanaume huvutiwa na kile ambacho anakiona, lakini mwanamke huvutiwa na kile ambacho anakisikia. Kwa upande wa wasichana, inasemekana kuwa ndio ambao wanasumbuliwa zaidi na maumivu ya hedhi na kujifungua, watu wa aina ya kundi hilo la melancholine. Mifano ya watu maarufu duniani kwenye kundi hili la melancholine ni sawa na Bob Marley na Celine Dion. Hilo ni kundi la kwanza la tabia au makundi ya binadamu kisaikolojia. Mimi ni mshauri wa masuala ya mahusiano, ndoa, uchumba na saikolojia na faraga. Unaweza ukanipata kwa ajili ya ushauri pia kwa namba ya 0710 60 98 na 44. Ni vizuri zaidi kama utanitafuta kwa WhatsApp. Kama una tatizo lolote lile la kimahusiano au kwenye ndoa yako, usisite kunitafuta. Naamini nitakuhudumia vizuri kwa ushauri wa kitaalam na utaweza kufanikiwa katika jambo hilo.